Kama hivyo sasa, unaona mjukuu wangu umerudi hoi. Toka umeondoka hujarudi hata siku moja. Namwona mama yako tu anarudi, we hurudi. Eh? Mpaka naomba Mungu, Mwenyezi Mungu we, hebu nijalie huyu mtoto arudi nje nimuone. Dada yako alikuwa kila siku analia hapa, anakutamani akuone. Wapi? Jamani. Hivi kwanza nikuulize. Hivi kweli kama ungenikuta barabarani wewe ungenikumbuka?
Ningekukumbuka.
Kweli? Dada yako ungemkumbuka huyu?
Ningemkumbuka.
Basi kumbe una kumbukumbu nzuri. Pole sana mjukuu wangu. Nashukuru umerudi. Karibu mjukuu wangu. Karibu nyumbani, usiwe na wasiwasi. Sawa?
Unajua mama, sasa hivi tunatakiwa tujadili tu kuhusu huyu mgonjwa. Kwa sababu tukisema tuanze kulaumiana hapa tutakuwa hata tufanye kitu cha. Mimi Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa niko peke yangu ndio maana nikaona bora nije huku ili tusaidiane. Kwa sasa kinachotakiwa tujipange, tutamhudumia vipi?
Mimi sikulaumu chochote. Ila lile nililokuwa nao moyoni ndio hilo nimelitoa tu. Huyu Alice ni mjukuu wangu. Anita ni mjukuu wangu. Huyu Alice amerudi hivi. Mimi nitamtunza huyu mpaka apone. We mradi umenirudishia. Basi wala usio na wasiwasi, mimi nitamtunza huyu. Alice mjukuu wangu. Pole sana, karibu nyumbani. Usiwe na wasiwasi.
Asante bibi.
Asante. Wala usiwe na wasiwasi mjukuu wangu. Nitakulea. Unajua mimi hata sielewi huyu Doto ulikuwa unamlea vipi. Kwa sababu mtoto toka ameondoka hajarudi hapa. Wewe ulikuwa unakuja peke yako tu.
Mama, unajua Doto mwenyewe ndo alikuwa hataki kuja. Lakini mimi nilikuwa najitahidi sana kumbembeleza aje. Sasa alikuwa anakataa. Kwa hiyo ikabidi mimi mwenyewe binafsi ndio niwe nakuja sasa.
Sasa unaona mtoto gonjwa lilompata. Huyu mtoto ana ukimwi na ukimwi unaua. Inaelekea huyu mtoto huko mjini alikuwa hakutulia. Alikuwa huku na huku, alikuwa huku na huku anaruka ruka.
Hamna kitu kama hiko mama. Yaani binti mimi nimemlea vizuri na nilikuwa nakaa naye vizuri pale mtaani pale. Yaani huyu binti alikuwa hamuoni mpaka anafanya kuniulizia. Jamani, yupo au amesafiri? Yaani ametulia ndani, yuko kimya, huwezi kujua kama ndani kuna msichana. Mimi nafikiri huyu kuna sehemu mbaya tu mwenyewe alipita. Kwa sababu huyu ni mtu mzima mama, siwezi nikamzuia. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna sehemu kapita sio nzuri. Ni hivyo tu.
Sasa Priska, mimi hata sielewi. Wewe unasema ni mtoto mzuri. Mtoto umeona amekuja mgonjwa nyanga nyanga. Eh? Lakini mwanangu, unajua nilikwambia huyu mwache hapa hapa, ukang'ang'ania we, ukang'ang'ania uende naye. Umeona? Hata ndugu yake hapa alikuwa analia. Jamani, ndugu yangu Haji nimuone, ndugu yangu Haji nimuone. Umemleta hali taabani kama hivi.
Mama, mimi hilo nalijua, lakini mimi sina kosa. Tangu mwanzo mama yao alipofariki tu baada ya kuwazaa, wewe ukachukua mmoja na mimi nikamchukua mmoja. Mimi nilikuwa naona ni wajibu wangu mama, kwani mimi nilikuwa nimekosea? Si watoto wa ndugu yangu jamani au?
Najua huna kosa. Lakini katika malezi mazuri. Sio kama haya sasa. Umemwona alivyokuja? Unamuona alivyo?
Mama, basi yaishe, mimi naona tuongee tu mengine jinsi ya kumuuguza. Basi.
Sawa. Nitamtunza. Ni damu yangu, siwezi kumtupa. Haya, na wewe uko hapa kwa siku ngapi?
Mimi nitakaa kama siku mbili tatu hivi kwanza kuzoezoe Doto afu ndo nitaondoka.
Sawa. Sasa mimi naona niende porini nikatafute dawa za kienyeji. Ugonjwa huu tuchanganye na dawa za kienyeji.
Sawa mama, lakini zile dawa zilizotoka hospitali usije ukaacha hata siku hii, kwa sababu ndio maisha yake yote.
Siwezi kuacha mwanangu. Ulivyonielekeza itakuwa hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa.
Doto, mimi mwenyewe pia nimefurahi kukuona. Kwa sababu mimi mwenyewe kila siku nilikuwa namuuliza bibi lini nitakuona. Sisi tumetengana tukiwa wadogo. Hata mimi nimefurahi kukuona Kurwa. Nimefanya starehe nyingi sana. Maskini hata nikasahau mpaka ndugu zangu. Kama wewe pacha wangu. Lakini leo tumeonana. Pole, Mungu atakusaidia. Maisha yatabiriki. Hem, niangalie hivi nilivyo Kurwa. Miaka yote nimeondoka kwa bibi. Nimekuja kurudi nikiwa mgonjwa. Niko peke yangu. Wako wapi wale marafiki zangu niliokuwa naponda nao starehe? Niko peke yangu kwa bibi. Doto, bibi kila siku alikuwa anakuombea. Alikuwa anamuomba Mungu urudi nyumbani siku moja. Anashinda analia wewe, anakuombea. Nimelitambua hilo. Na leo nataka nikwambie ukweli. Kurwa, mthamini ndugu yako mpaka siku yako ya kufa. Sawa? Marafiki wanakuja wanaondoka, lakini ndugu zako hawatakuacha. Kwa maana damu ni nzito kuliko maji. Hebu niangalie mimi. Baada ya miaka yote leo hii ni nani ambaye ananichukua na kuniuguza? Ni bibi yangu na wewe ndugu yangu. Alice, usiseme hivyo, sisi ndo ndugu zako. Si unaona mimi na bibi tuko hapa na mama mdogo. Utapona. Nalijua hilo.
Doto.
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 Hebu Kurwa, nenda kamuite mama. Kamuite mama haraka. Usilie, usilie. Nenda kamuite mama kwanza, nenda kamuite mama. Wewe, hebu nenda kamuite. Mama, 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 mama. Mtoto wa mke, hebu muangalie, muangalie mama mzima kweli huyu mama huyu. Mungu wangu jamani. Jamani Doto kitu gani lakini? Jamani Mungu jamani. Mama, mimi naona sasa hivi kwa sababu msiba umeshaisha, nataka nirudi nyumbani nikatafute maisha.
Sawa mwanangu, hata mimi nakubali na ninasema asante sana kwa jinsi ulivyotusaidia katika wakati huu mgumu. Yaani isingekuwa wewe, nakwambia hali ingekuwa ngumu sana hapa kijijini.
Sasa mama, nilikuwa na ombi moja.
Haya, sema mwanangu, nataka nini?
Nilikuwa nataka nikienda mjini nimchukue Kulwa niondoke naye.
Unasemaje? Eh?
Mama, nataka nimchukue Kulwa niende naye mjini.
Hapana. Kulwa haondoki. Kulwa mimi ndio Kulwa, Kulwa ndio mimi. Leo wewe umuondoe Kulwa, mimi atanisaidia nani? Hivi hamuoni na mimi nitakaa pweke jamani? Hapana, nimemzoea sana Kulwa. Hawezi kuondoka.
Yaani mama, mimi ninachofanya ni hivi. Nikimchukua Kulwa nikiondoka naye, wewe hapa nakuhakikishia kabisa nakuletea msichana wa kazi. Atakushughulikia kila kitu mamangu, wala hautakuwa na shida. Mwache Kulwa niende naye mjini akatafute maisha. Na mtafutia kazi. Wewe kila mwisho wa mwezi hapa ni pesa tu zitakazokuja kwako. Wala usio na wasiwasi kabisa yani. Yaani mimi nikifika kitu cha kwanza msichana wa kazi. Usipate tabu mamangu.
Kama ni hivyo umeamua, haya, labda uzungumze naye mwenyewe. Akikubali kuondoka kuniacha, sawa. Fanye nini?
Kulwa. Kulwa. Kulwa, nimeongea na mama tunaondoka wote kwenda mjini, sawa?
Mimi huyo. Alafu bibi tumwache na nani?
Ah, mwanangu, mamako mwenyewe ndio anataka uende naye. Kama anataka uende naye umekubali, uende tu. Mimi nitafanyaje?
Mi ushauri wangu twende na bibi.
Ah, mimi niende mjini? Mimi mji wangu nitaachana nani? Mashamba yangu? Ah, ah. Wewe kama umekubali kuondoka na mama yako, wewe nenda. Ila ushauri wangu tu, sio uende mjukuu wangu ukanisahau na wewe, au tena urudi na watoto 10 uniletee hapa. Ah, lakini kama ni kwenda, nenda kwa usalama. Mama yako ndiye anajisikia pweke huko mjini. Mimi niacheni tu nikae hapa.
Sasa uende ukajiandae, tunaondoka wote, sawa?
Nenda tu bibi, nenda. Nenda.
Mwanangu, hapa ndo mjini na ndo umeshafika. Na haya ndo maisha yetu. Kinachotakiwa ni kwamba wewe nisikilize mimi nitakachokuambia ndicho unachotakiwa ukifanya. Umenielewa? Wewe na marehemu dadako hamna tofauti. Wote ni kitu hiki kimoja. Ninachotaka mimi, badala yake wewe ndio utachukua nafasi ya Alice. Sitaki mtu ajue hivyo kama Alice amefariki. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiishi hapa tuna michongo yetu yenyewe jinsi ya kupata pesa. Kwa hiyo nataka nafasi ile aliyoiacha Alice, wewe ndio unaichukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni hivi. Kuanzia sasa hivi sitaki uwe mjinga. Ushamba hapa mjini hautakiwi. Yaani utafanya kazi ambayo Alice alikuwa anaifanya. Umeelewa?
Kwani mama, kwani kazi za hapa mjini ni nzito sana?
Kazi za hapa mjini wala sio ngumu. Kazi aliyokuwa akifanya Alice wala sio ngumu, isipokuwa ni ujanja wako tu. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa na wewe ndio nikufundishe sasa jinsi ya kufanya vile. Unaona mimi mama yako mjanja, mtoto wa mjini. Sawa? Sasa usiniangushe. Sio tena nakufundisha, oh hiki siwezi, hiki siwezi. Ah, ushamba uache mjini kwa bibi yako, hapa mjini. Si unajua na wewe ni msichana mzuri.
Basi mama, mimi niko tayari kujifunza vyote hivyo. Alafu mimi nitafanya kazi kwa bidii kuliko hata Alice.
Hayo ndio maneno anatakiwa ongee mwanamke shupavu kama wewe. Ila sasa haya mavazi yako Nataka uwe unavaa kama alivyokuwa anavaa Alice. Kwa hiyo kwanza twende ndani nikakujaribishe nguo zake. Twende ndani. Hebu nishushe hiyo hapa, nashuka hiyo.
Ii mama, unanivua nguo.
Sasa hebu sogea, sogea, sogea. Sasa nikuvua nguo namuogopa nani?
Mama, hii blouse inanibana siwezi.
Hii sio blouse, hii sio blouse, hii ni gauni. Hebu sogea hapo.
Hebu achia hiyo gauni. Achia hiyo gauni bwana, hebu acha ushamba. Simama, simama kawaida. Simama, achia. Tatizo lako wewe maziwa makubwa. Mwenzio alikuwa hana maziwa, tumbo alikuwa hana. Hebu simama. Simama vizuri. Sio unasimama kama mwanamume, hebu simama wewe, weka mguu hapo vizuri. Hii hapa ni gauni. Sio unasema blouse, hiyo ni gauni. Sawa? Hebu geuka huko.
Hii mama, hicho kisketi mimi nitaweza kukivaa?
Umeshavaa? Hebu sogea hapo. Hebu sogea. Sio ndogo. Hii nguo utaivaa. Umeelewa? Sio nakuonyesha nguo hapa, hii hapa sio, hii hapa sio. Wewe acha ushamba wako hapa.
Hii mama, hii nini?
Hii ni gauni. Na utaivaa na itakufita.
Hii gauni.
Gauni inatanuka hii.
Ah, mama hiyo mimi siwezi.
Wewe acha ushamba, nimeshakwambia acha ushamba wako. Umenielewa? Nimekwambia unatakiwa ufanane na Alice. Sasa usiniletee upumbavu wako. Alichokuwa anakifanya Alice na wewe utakifanya. Alichokuwa anavaa Alice na wewe utakivaa. Lazima ufanane na Alice. Ninachotaka mimi ufanane na Alice. Nimeshakwambia. Kazi alikuwa anafanya Alice na wewe utaifanya. Tena sigara alikuwa anavuta na wewe utavuta sigara na utakunywa pombe. Umenielewa?
Mama, ile mimoshi mimi siwezi.
Ndio nimeshakwambia utafanya kila kitu.
Mama, mafundisho tumefundishwa tusinywe pombe.
Ndio nimeshakwambia ushakuja hapa kila kitu utafanya. Sasa unashangaa kitu gani? Hii hapa, hii ni nguo ya kuvaa usiku.
Hii mama, hii si nguo ya Krismasi.
Hata kama Christmas, sasa Christmas yako itakuwa unaivaa hii usiku tu. Wakati ukitoka, sawa?
Aku mama, mimi siwezi.
Uiweze kwa sababu gani?
Itanikaba.
Haikukabi. Inakukaba kitu gani? Hii nguo ukivaa angalia inatanuka hivi. Na miziwa yako mikubwa inakutosha hii.
Kaka, naomba unisaidie maandazi mawili.
Hivi wewe mwanamke bado tena unakuja hapa? Naongea na wewe bwana. Unageuka geuka wapi wakati naongea na wewe? Unataka nini?
Kaka, sio mimi.
Ah, nakufananisha eh? Na maana mimi sikujui vizuri. Unajua hata shetani akizeeka anajifanya malaika. Ndio unataka ujifanye saizi malaika eh?
Kaka, sio mimi.
Sasa ngoja nikufurahishe. Ngoja nikufurahishe ufurahi na roho yako. Tulia hapo hapo nikufurahishe.
Mimi nilikuwa sitaki kufurahishwa, nilikuwa naomba tu nipatie maandazi mawili.
Mimi nilishasema kwamba wewe hapa sitaki tena. Shingo yako hiyo. Nilishasema utakuja usogee sogee hapa hivi. Na ukija kurudia tena natoa hiyo shingo hiyo.
Wewe mtaa unajifanya malaya sana kuchukua yaani kwa watu. Yaani bingwa kuchukua wanaume za watu hapa mtaani eh?
Dada, sio mimi.
Dada sio wewe.
Sio nani?
Alice nani?
Sio nani?
Alice nani?
Sio nani?
Wewe mbwa nini?
Eh? Sio nani?
Piga mimi. Malaya.
Sio mimi.
Wewe nitambue wewe.
Unajifanya malaya eh?
Sio nani? Sio nani?
Wewe Alice nani?
Sio
Wewe.
Alice ni nani? Sio wewe.
mimi.
Unambembeleza nini?
Dada, sio mimi.
Sio Alice nani?
Dada, sio mimi.
Tena ukome kuchukua bwana za watu hapa mtaani.
Mama, mimi nilikuwa naomba nirudi kijijini, maisha huku mjini siyawezi tena.
Kwa nini?
Kumbe mama Doto alikuwa mkorofi. Maisha yake mimi sasa hivi mama siyawezi huku mjini, mara napigwa, mara nakimbizwa, watoto najua mimi ndo yeye. Mimi siwezi maisha hayo, naomba nirudi kwa bibi.
Ungekuwa umefuata mimi nilivyokuambia tangu mwanzo, hayo yote yaliyokutokea yasingekutokea. Tatizo wewe ushamba umezidi, tangu umekuja hapa hutaki kubadilika. Ungebadilika hayo yote asingekukuta wewe. Kiburi chako ndio kinakufanya na kukuta hayo yote. Mbona mwenzio alikuwa haishi hivyo? Wewe ushamba umekuzidi, kila ukiambia badilika kubadilika hutaki, alafu unaambia unataka kurudi kijijini. Hapa harudi mtu kijijini. Umeelewa eh? Utakaa hapa hapa. Swala kurudi kijijini hapa alipo. Wewe tangu umekuja mimi najitahidi sana ubadilika, lakini kubadilika hutaki. Alafu unataka kurudi kijijini. Kijijini nani amekwambia urudi kijijini? Utakomaa hapa hapa na utakuwa kama Alice. Na ndio maana jina nimekupa ili ubadilike, lakini bado hutaki kubadilika. Huendi popote. Umeelewa eh? Tena ile mwanzo na mwisho ule kuniletea kesi za ajabu ajabu. Hebu kanipe bia yangu mimi ninywe hapa. Niletee bia yangu ninywe.
Shaka.
Hivyo ulifikiri sitokupata, si ndio? Sasa chagua vitu hivi, kurudisha vitu vyangu ama ufuate masharti yangu mimi ninapotaka.
Kaka, sio mimi, mimi sina vitu vyako.
Wewe unanichukuliaje kwani mimi? Wewe hujakimbia na vitu vyangu mimi wewe? Sina kuuliza.
Kaka, utakuwa umenifananisha, sio mimi.
Sasa kama nakufananisha, ningeenda nyumba zingine nisingefika hapa. Ushanisikia vizuri? Nakuja nikufanye kitu kibaya wewe mwanamke wewe. Ushanielewa?
Kaka, sio mimi.
Sio wewe.
Wewe unamzungumzia Alice.
Wewe chukua time wewe Alice na mzigo. Wewe sio Alice wewe. Sio Alice wewe. Sio Alice, nitakuchapa makofi wewe unajua wewe sio Alice wewe. Sio Alice. Sasa fuata njia wewe. Unanisikia vizuri?
Kaka, sio
Ona hicho mwanamke. Yaani nimekuja special kwa ajili yako, nitakuja nitakufanyia kitu kibaya.
mimi.
Tena ishi hapa.
Kaka, sio mimi.
Ishi hapa.
Kaka, sio mimi. Mimi naitwa Anita.
Usinitanie. Unasikia? Usinitanie. Nitakuja nikuchane chane.
Kaka, sio mimi.
Nitakuchana chana hiyo sura yako mwanamke wewe.
Mimi naitwa Anita.
Chukua time. Wewe Anita, Anita gani wewe usinichukue. Wewe unataka kuniambia mimi sikujui wewe? Nimekufananisha si ndio? Angalia hebu nyanyuka.
Kaka, kaka.
Wewe sio Anita. Wewe unachukua vitu vyako unajiita mjanja si ndio? Unajiita mjanja wewe. Eh? Unajifanya mjanja. Sasa leo nitakuonyesha. Sasa utakaa humu utoki, yani uendi kokote. Umenisikia?
Mimi narudi nyumbani.
Ah, sasa kama utarudi kwa njia ya upepo unataka nione pa kutokea. Wewe unataka kunifanya mimi mjinga, si ndio? Wewe unaweza ukaniibia mimi wewe?
Kaka, mimi nimekuambia kuanzia nyumbani, sio mimi, wewe hutaki. Sasa nikwambieje?
Wewe sikia wewe, chukua time huko. Wewe uwezi, mimi siwezi nikakufananisha wewe kuanzia miguu mpaka kichwani. Sikia vizuri.
Si ndio maana nakwambia tuko Kulwa na Doto. Huyu aliyefanya hivyo ni Doto.
Sasa kama wewe Kulwa, mimi ndio nitakuwa Doto wako. Ushasikia? Sasa mimi nataka nikufanye kitu kimoja ili kusudi ujue kama mimi ni mtoto wa kiume. Humu ndani utoki kwanza. Hautokula. Umesikia? Na utalala humu na utakuwa na mimi kama mmeo ndani ya siku 7 nzima.
Kaka, mimi sifanyi vidude hivyo.
Sasa sikia nikwambie. Unanisikia vizuri? Unanisikia? Sogea.
Mimi sitaki. Mimi nitaenda kumwambia bibi yangu mambo yako unayotaka kunifanyia. Mimi sitaki.
Hebu sogea.
Sitaki.
Tulia. Naomba unisamehe sana. Na pili, sijielewi.
Kaka, naomba uniamini.
Mimi nimeshakuelewa na nimekuamini 100% kwa 100. Nina imani kwa tabia aliyokuwa nayo Haris ya kuwa na wanaume, nina imani asingemkuta bikira kama ulivyokuwa wewe. Na ndio maana narudia tena kukwambia naomba unisamehe. Na Haris mwenyewe kwa wapi?
Alishafariki. Naomba umsamehe, yule ni ndugu yangu.
Nimeshawasamehe. Nimemsamehe Alice na pia naomba na wewe unisamehe vile vile. Kwa maana Alice nilikuwa naye na hasira naye mbaya sana. Na right ningempata. Pumzika. Alafu nikufanyia utaratibu baadaye uende nyumbani.
Tatizo lako wewe ni mpumbavu. Mtu atakuchukua vipi kama mzigo hapa ndani? Eh?
Mama, mimi sikujua kama ni mtu mbaya. Amekuja tu amegonga hapa mlango nikamfungulia. Alafu akaanza kuniambia vitu vya ajabu hata sivielewi. Alafu ndo akanichukua hivyo akafanya hivyo.
Tatizo lako na wewe huchangamki, ndio kila siku nakwambia. Hebu changamka kwanza hapa mjini wewe, usiwe mjinga namna hiyo. Mwenzio Doto alikuwa amechangamka kuliko hata maelezo. Huu ujinga wako ndio utafanya vitu vingi vya ajabu hapa mjini. Umenielewa wewe? Huu ushamba wako uache kule kijijini kwa bibi yako, sio naniletea hapa mjini. Hebu changamka bwana, nimeshakwambia hapa ni mjini.
Maana mimi naomba unirudishe kijijini. Maisha ya mjini siyawezi, na ndio maana yule Doto mimi Kurwa maisha yake siyawezi.
We ishie hapo hapo. Mambo ya kujijibu hivyo sitaki. Tena iwe mwanzo na mwisho leo. Umenielewa? Hebu toka hapa nenda nyumbani kwako, usiniuzi mimi. Toka hapo. Changamka bwana, sio kabla uondoke. Tena afadhali walivyoanza kukufungua hiyo njia, ushamba ukutoke. Msichana mzima mpaka leo bado unakaa na bikira tu. Alice, unamkumbuka mzee?
Namkumbuka kidogo.
Hawezi kunikumbuka, ilikuwa siku nyingi tusafiri pamoja lakini haikuwezekana.
Ni hivi Alice. Mzee Peter ana safari, anasafiri anakwenda Arusha. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kampani yako kama muda siku 3 au siku 4 hivi. Kwa hiyo utaambatana naye kwenye hiyo safari, sawa?
Ndio.
Hamna shida mzee Peter.
Okay, asante sana.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Mama, nilikuwa naomba tuongee mara moja.
Sawa, hamna shida. Mzee Peter, ngoja nikuache kidogo.
Okay.
Mama, siendi mahali na mwanaume wa mtu.
Kwa nini Alice? Sikiliza Anita, usiwe mjinga. Yule mwanamume mimi kukuunganisha tu na wewe amenipa 500,000. Hebu niambie wewe ukienda kulala naye utapata milioni ngapi? Usiwe mjinga wewe. Mbona mwenzo Doto alikuwa sio mshamba mambo kama hayo? Unaogopa kitu gani sasa naye mwanamke?
Mama, mtu mwenyewe ndo yule mbabu mwenyewe mweusi kama nini. Mtu mwenyewe ana sura yake tayari inanitisha. Alafu mimi niende naye mahali, alafu mimi kazi za Doto mama mimi sifanyi. Kama kazi nitafanya kazi nyingine, nitauza machungwa, nitafagia barabara.
Lakini mimi sifanyi kazi hizo, mimi sitaki kuuzwa.
Sikiliza wewe, usiwe mjinga. Kwani ubabu wake wewe unakuhusu kitu gani? Au unene wake wewe kwani unambeba? Usiwe mjinga, mjini watu tunavyoishi ndio tunaishi hivyo. Tunapata hela kwa misingi kama hiyo. Na ndio kazi ambayo alikuwa akiifanya Doto hapa. Na nilikwambia kazi zote uzifanya Doto ndio utazifanya. Sasa unataka kuniangusha nini Anita? Sasa hapa mjini pata kushinda. Umenielewa? Wewe usitaki kubishana na mimi. Utaenda na yule mzee na utaondoka naye. Umetaka ukitaka utaondoka naye. Sirudishi 500,000 mimi. Wewe mpumbavu nini?
Mama, mimi siendi, ukitaka nenda mwenyewe.
Unaniambiaje wewe? Unaniambiaje? Yaani hiyo kauli nisisikie na humu ndani utahama. Usiniletee upumbavu wako. Naenda kuongea na mgeni afu narudi nataka kukomesha wewe. Mzee Peter, samahani. Alice aliniita ni kwamba kumbe ana matatizo, anaumwa. Kwa hiyo safari bahati mbaya ni kwamba hawezi kwenda.
So it means wakati wote tunaongea mambo haya, wewe ulikuwa hujui kama msichana anaumwa.
Yaani sikuwa najua kabisa yani. Si unajua mambo yetu sisi wanawake. Yaani imetokea tu ghafla.
Usinizungushe, unajua mimi sipendi kuzungushwa.
Nafahamu, lakini Mzee Peter lazima ufahamu kwamba mimi hii shughuli mimi na wewe tumeshafanya muda mrefu sana. Unanifahamu na mimi pia nakufahamu. Imetokea kama an accident, sasa ningefanyaje?
Najua wewe unaweka pesa mbele, huduma nyuma. Na hii ndio tatizo.
Nani akuachie hela kula? Utakula uoga wako. Wewe unajifanya mwoga eh? Sasa utakula uoga wako.
Kwani mama mimi kwani nimefanya kosa gani kwani?
Hivyo hujioni jinsi ulivyoboga zile? Mwenzio Doto alikuwa jembe hapa ndani. Sasa wewe unajifanya muoga, utakula uoga wako. Umenielewa eh? Hapa mjini watu mwanamke kuchakalika. Ukiambiwa unajifanya wewe unajifanya wewe hujui. Sasa kwa taarifa yako ndio utaisoma hapa mjini hapa.
Mama, katika vitu ambavyo bibi alinikataza nisifanye ni hivyo vitu kama ambavyo Doto alikuwa anavifanya, alafu ndio unataka nivifanye wakati bibi kesha niambia nisifanye vitu kama hivyo.
Sasa sikiliza, yule bibi yako ni mzee. Maisha ya watu wanavyoishi hapa mjini yeye hajui. Kwa hiyo usilete mawazo ya bibi yako humu ndani. Nimeshakwambia ukiwepo hapa mjini utakuwa chini yangu mimi. Nitakachokufundisha ndio unatakiwa ufanye. Sawa eh? Sasa leo nataka hela ya kula, utakula jeuri yako. Mwanamke mjini hapa kuchakalika. Sasa leo kaa humu ndani afu utaona utakachokuona.
Mami, naomba kurudi kijijini. Mateso ambayo ninapitia huku mama yananitosha. Hebu angalia nilivyofanyiwa sasa hivi. Mimi nitapeleka uso wangu mbele za nani sasa hivi? Hamna.
Unaongea na nani wewe?
Naongea na wewe mamangu.
Mamako nani? Mimi ningekuwa mamako, kila nilikwambia ungekuwa unalifuata. Unaniletea ujeuri afu sasa unaendea mama, mamako nani? Tena ukome kuniita mamako mimi.
Mimi Nitaendelea kukuita mamangu. Na mama, inaelekea hata maisha ambayo Doto alikuwa anaishi yalikuwa sio maisha mazuri. Ndio maana yamenikuta yote haya yaliyonikuta. Sidhani kama Doto alikuwa anaishi katika maadili ya kupendeza. Na isitoshe mama, labda hata kifo chake pia kilichangiwa sehemu kubwa na maadili na malezi uliyompa. Si ajabu hata mimi hukunileta kwa mapenzi mama. Nadhani mimi ulinileta kama chambo tu cha kumalizia yale Doto ambayo ameanzisha. Ndio maana ulikuwa unaniambia unataka niishi kama Doto. Leo hii unaniambia wewe sio mama yangu, na wakati nimeshakumbwa na yote ambayo ameshanikumba. Naomba nirudi kijijini mama.
Anita, ishi hapo. Tena ukome kurudia ile neno ambalo umelitaja. Unisikia wewe? Kama unaweza kukaa ndani unakaa, kama uwezi unaondoka, usinibabaishe. Mshenzi nini wewe?
Mama, naomba nisaidie nirudi tu kwa bibi. Haya maisha siwezi kuendelea nayo. Hebu angalia nilivyofanyiwa unyama wote huu mama. Nimechoka kulipiza yale ya Doto.
Sina nauli ya kukupa. Unaweza kukaa, nimekwambia unakaa, huwezi unaondoka. Sawa? Yaani mimi tena nikachukua hela nikupe wewe. Wewe unashinda mwenyewe kutafuta hela. Wewe mpumbavu nini? Kila siku narudia mambo hayo. Kila siku narudia mambo hayo. Eti nichukue nikachukua hela mimi nikupe wewe. Wewe ukupewa hela. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni hela, mwenyewe hujitambui tu. Ondoka, nenda zako ndani. Sitaki kukuona. Toka mbele ya macho yangu hapa.
Kaka, ndio maana naomba unisaidie, maana wewe peke yako ndio ambaye umejua ukweli alafu umeukubali. Watu wengine wote bado hawajagundua kwamba mimi sio Doto. Sasa hivi mimi nahitaji tu nauli nirudi kwa bibi. Nikiendelea kukaa hapa sijui nini kitanipata, na nimeshapata mateso yote. Watu wote wanajua mimi ndo Alice, wakati mimi sio yeye.
Pole sana. Ila amini kwamba nitakusaidia. Sasa sijui ni shilingi ngapi Hiyo nauli mpaka kufika huko kwa bibi yako.
Toka hapa nyumbani mpaka stendi ya basi shilingi 500. Alafu kutoka pale stendi ya basi huku mjini mpaka kule kwetu shilingi 12,000. Alafu pale mjini pale kwetu mpaka kijijini kule kwa bibi nyumbani shilingi 200. 15,000 inanitosha.
Inakutosha? Basi wewe nikuchukulie.
Asante. Kaka, asante.
Usijali.
Asante.
Usijali.
Mimi naondoka.
Haya basi, mimi nakutakia safari njema.
Asante.
Yaani Doto ndo ameshafariki. Ukimwangalia Alice na huyu mwenzio wamefanana kabisa kila kitu. Huwezi amini. Dunia hii.
Yaani mimi ninavyokuambia hapa, mimi najiona mchafu. Sio yule tena, Anita unayenijua.
Mjukuu wangu, pole sana. Kwa kweli mama yako mdogo amenifanya vibaya sana. Ndio maana alikuwa anang'ang'ania, "Oh, nataka niende nao mjini, nataka niende." Namwambia bwana mwache, nataka niende nao mjini. Kumbe ndio hivyo alivyokufanyia. Basi nifanya vibaya sana kwa kweli.
Yaani naona hata Doto yale maisha yake alikuwa anaishi sio maisha mazuri. Doto alikuwa na tabia mbaya. Doto alikuwa muuni. Yaani tabia zake na zangu tofauti. Na nahisi yote ni malezi mabaya ya mama mdogo. Sasa hivi ndo najua sio Doto, ni mama mdogo.
Basi usiendelee kusema, ukisema unaniumiza moyo. Moyo wangu unauma kusikia hivyo. Mimi wajukuu zangu mmekwenda kufanywa hivyo mjini jamani, na mama yenu mdogo mwenyewe. Ah.
Siwezi nikanyamaza. Bibi, ulivyokuwa umenitunza, mimi nimejitunza vizuri hapa. Nimeenda mjini bibi, mimi tabia yangu ilikuwa nzuri, nikalawitiwa na kubakwa na sio mara moja.
Basi. Basi
Mama mdogo alikuwa anajua hafanyi kitu.
basi basi mjukuu wangu, basi nyamaza, pole pole pole, basi nyamaza, usilie.
Mama mdogo, mimi acha niseme ukweli, mama mdogo alitaka kuniua.
Basi utarudi tena huko.
Ndiyo, alitaka kuniua.
Basi basi basi, pole, basi basi, nyamaza nyamaza, basi basi basi, usiniumize zaidi, basi inatosha.
Mama, ongea ukweli. Alice yuko wapi?
Jamani, si nimeshakwambia tangu mwanzo kwamba Alice hayupo au hamnielewi?
Unajua mama unatuchelewesha. Ina maana wewe hujui Alice alipo?
Ndiyo, si nimekwambia kwamba sijui.
Kama hujui basi twende kituo cha polisi.
Sasa kichwani mimi nikafanya nini?
Tuende kituo cha polisi, Alice akija atakuja kukufuata kule kituoni.
Samahani, basi naomba niwaambieni ukweli. Alice ameenda kijijini kwa bibi yake. Yaani yuko mkoani. Kama mnataka niwapelekeni.
Hakuna kijijini, hakuna mkoani, hakuna sijui wapi. Nimesema hivi, tuende kituoni. Alafu yeye akija atakufuata kule.
Basi afande, naomba niwafahamishe ndugu zangu kwamba
Mama, mama, mama. Habari kwa hapa ndugu zako taarifa, utaenda kuongea nao kituoni. Twende mama.
Twende mama, vipi? Bibi, kwanza mimi nikushukuru sana vile ambavyo umeweza kutusaidia. Lakini kubwa kabisa nimshukuru mwenyekiti. Mwenyekiti ametusaidia sana sana sana. Kwa sababu sasa hivi tumeujua ukweli wote ambao ulikuwa umefichika. Kaburi tumeliona la mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta tukidhania yu hai, kumbe amekufa. Lakini mama ametudanganya sana, sijui kwa nini ametudanganya, ametudanganya sana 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 sana. Mimi sasa hivi sioni kama kuna muda wa kupoteza zaidi ya kumchukua mama mtumia wetu tuondoke naye.
Mimi sina la kusema baba. Chukueni mtuhumiwa wenu muondoke naye. Mimi niacheni tu na mjukuu wangu.
Naomba unisamehe mama.
Mimi huku nikosa kitu mwanangu. We uende tu. Dunia ndio itakao kufundisha.
Mama nisamehe mama, naomba radhi zako mama.
Hayo uliyoyafanya yanatosha.
Mama sirudi tena.
Wewe uende kwa usalama huko unakopelekwa.
Kula, naomba nisamehe.
Wewe kama uliyajua yote hayo, kwa nini uliamua kuyafanya hayo uliyoyafanya? Eh? Twende bwana, hebu twende, twende.
Mama, naomba radhi yako mama.
Simama twende.
Mama, wakati umekwisha.
Wewe nenda kwa usalama. Nenda huko uendako kwa usalama mwanangu.
Msamaha utakutana nao serikalini mama. Asante mama.
Alafu nashukuru.
Asante sana.
Mwenyekiti.
Naam baba.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa jinsi ulivyoonyesha ushirikiano na sisi.
Na mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu. Ikiwa mimi ni mwenyekiti, siwezi kuona baya linapotokea nikaliangalia.
Asante sana. Sisi tumefurahi sana kwa kweli.
Na mimi nashukuru, kazi njema.
Asante sana.
Haya.
Mwenyekiti, asante sana kwa msaada wako.
Oh, mama. Haya, na mimi nashukuru mama.
Kwa kweli twashukuru sana.
Amina mama.
Mmetusaidia.
Amina mama.
Asante sana.